Amina. Basi wote tuliobakia na wapenda, hata kama hujatambulishwa kwa jina, sababu ya ratiba pia na muda. Mungu awabariki sana. Karibu.
Makofi kwake tafadhali. Kwanza nimshukuru kwa kutukaribisha pamoja, ila pia nikushukuru sana mtumishi Saitoti, manake umekwenda straight to the point. Kiingereza nimetumia kidogo kuweka msisitizo kwamba yani umevunja vunja tu hapo ukamaliza. Wengine angeanza kuhubiri apige na nani na Mathayo alikuwa wapi, alitokea wapi. Haleluya! Tunaanza ratiba yetu vile ilivyo. Amina. Leo rasmi tunaye mama mtume kwa mara ya kwanza. Mama mtume, nikisema mama mtume, mmesikia mama mtume akimwalika mama nabii, ina maana yake ni mke wa nabii. Kwa hiyo mama mtume ni mke wa mtume. Kwa mara ya kwanza leo ndo tunamuona toka mtume alitiwa mafuta, ndo leo tumemuona. Hebu mpigieni makofi kwanza. Kawaida nikiwa studio lazima nifafanue kidogo, maana wataniuliza huo wimbo ulipiga aliimba nani, wataniuliza maswali hivyo, ndio maana nikasema niseme hivyo. Hivyo tunakwenda kwenye kipengele kimoja kirahisi sana na ambacho akihitaji sana kelele nyingi. Najua tuna zawadi nyingi tumekuja nazo. Tuna vitenge tumekuja kwa ajili ya kumfunika mama mtume, tuna vitambaa.
Ndo baba yangu mimi mzazi. Mama naona hajafika bado. Mama yupo? Yuko wapi? Na pia kuna wajomba zangu, naomba msimame pia mwapungie waka. Hao hapa ni wajomba, hawa ni wazee wa hekima. Karibu sana. Jamani makofi. Huyu ndo mama. Jamani makofi kidogo kwake. Kwa ina maana si umeona mwenyewe hii sura ni ochi. Au amesingiziwa.
Jamani, baba ameonyesha mfano kama baba kwa kijana wake kwamba ameanza na zawadi. Sasa DJ achia ngoma hiyo, nimeona umeeleza sida ingai, twende na hiyo hiyo. Kila mwenye zawadi tafadhali. Asante mama. Tena mama mtume hivyo. Okay, wakati wa zawadi tafadhali DJ endelea. Ule wakati wa zawadi kumzawadi mtoto, mama, baba, karibu. Watu wananishangaa. Sida hii engai. Okay. Asante DJ. Huwa na tabia moja. Kama kanisani ukiita mgonjwa kama akuja si hamna mgonjwa. Na maana ukiita watu wenye zawadi kama wakuja na zawadi na maana hakuna zawadi.
Mbona mamangu huyo hapa? Mama, JR.
Ongeza makofi kwa kwao tafadhali. Nataka nisikie vigelegele huko, sijasikia kina mama huko.
Mama yetu yuko wapi?
Ah.
Mwanangu, nashukuru sana.
Twende sasa. Ah.
Barikiwe sana.
Naomba Mzaituni kwa mjipange hapa baada hapa. Mzaituni kwa mjipange.
Mama Glory, ubarikiwe sana.
Ah. Mzaituni kwa mjipange.
Baba nashukuru sana.
Mzaituni kwa.
Mwingine huyo hapa, piga picha. Huyu ni staff. Wale hivi. Rose. Twende safari.
Jamani, bibi huyu hapa ametangulia. Baba huyu naye kapata hapo. Hapo nyuma sasa. Haya, mambo asindikiza kwa kasi ajabu. Bibi amesema napokea mwenyewe kwenye mkono ili ajue ni kiasi. Haya. Twende.
Karibu sana mama. Wewe ndio mwenye.
Endelee kucheza jamani. Vigelegele MC amekaa kidogo jamani, sokote.
Amina mama. Hayo maji wangu.
Mulino.
Najua nitafika salama. Ukitaka kuinuliwa, kuwaheshimu wanaotuongoza. Ukitaka.
Asante DJ, taratibu, waondoe taratibu. Waondoe taratibu sana. Fade out, fade out hapo taratibu. Asante. Asante. Kwanza hapo tarumbeta ameshanishukuru, maana karibia alikuwa anguke hapa. Hebu pigeni tena makofi namna hiyo. Asante. Okay, bibi amesha maliza kazi yake. Najua usiseme kiasi. Unasema tu umeleta zawadi ya nani? Inawezekana ni ya. Maana unaweza kwamba huyo akasema gari imeisha mafuta.
Bwana Yesu asifiwe. Nawashukuru.
Hapo. Twende.
Ulivoniendo sikulani niombaomba barikani ukanilinda kama mbonia, hata kama nikisema hapa nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, kufika upendo wako bado, hata kama nikisema hapa nikushukuru, pesa na mabongi bado, hata nijenge nyumba mithili ya Ikulu, kufika upendo wako bado, udhalilike, huruma yako Baba, ukanyage miba minipite, huruma yako Baba, ushinde na njaa nishibe, huruma yako
Twende. Ah. Yes, huyo hapo. Nini? Wewe. Asante DJ.
Baba.
Asante. Ulivyopigwa wimbo tu nilijua. Kwani mtume nimekosea? Wamenyosha kwa mama. Nilijua tu. Yaani sisi kina baba tuna tabu kweli hapa. Saa ya ada shuleni sikia baba. Na kutunza natunzwa mama. Okay, yote hayo jamani. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndo nahitimisha ratiba yangu. Tumemaliza jamani, watu tuondoke, si ndio? Eh? Tumeshamaliza, tunaondoka. Si ndio? Kuna watu wamenikata jicho hapo kwanza, ngoja nimalize huko. Asante. Okay, kabla ya kueleka tunapoangalia, maana kuna watu mpaka pua zinanusa. Hawaone, lakini pua zina nini? Zinajua mali tunataka kuelekea. Naomba nimwalike babu hapo mbele. Atatoa neno la shukurani. Baada ya neno la shukurani, tafadhali Matias, tafadhali tujiandaa kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya chakula. Nikuombe tu usije ukaomba kwa ajili ya chakula, shukuru kwa ajili ya chakula. Chakula kishapatikana, kwa tunashukuru. Babu karibu. Makofi kwa babu tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kweli tunashukuru kwa kushirikiana pamoja kuanzia kanisani mpaka tumefika hapa. Kwa kweli ni upendo unaopendeza ndugu kuwa pamoja. Ukirejea kwenye Zaburi ya 133 1 mpaka 4 inaeleza upendo wa ndugu. Kwa kweli katika amri zote upendo ni kitu kikubwa sana.
Kwa hiyo karibuni sana, Mungu awabariki.
Hanaga maneno mengi, short and clear. Nimetumia Kizungu, kama hujanielewa utanitafuta kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Haleluya. Namuona mpiga picha, tafadhali nikuombe. Kila ukinipiga picha moja hakikisha na mafuta aliyojipaka na harufu yake baadaye naipata. Asante. Tafadhali Matias. Karibu, naona watu wananiangalia. Naomba kwa mapendo jiandae tafadhali, naanza kuleta watu huku.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamefurahi kwa ajili ya siku ya leo? Haleluya! Sina maneno mengi, nimekaribishwa tu kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya chakula. Ninaomba chakula kidogo kwenye sahani. Ninaomba chakula kidogo kwenye sahani. Vikatutie nguvu katika miili yetu kuanzia sasa, vikaondoe nguvu zote za magonjwa ndani yetu, ikaondoe madhaifu yote katika miili yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakushukuru na kurudishia sifa na utukufu, maana imekuwa shwari kuu. Amen.
Asante. Sema amina. Sema amina. Hey, umenuna jamani, na chakula kimeshafunguliwa pale umenuna tena. Eh? Mtumishi alipomaliza kuomba chakula akasema piga makofi, watu wakapiga wote. Eh, hapo utawaiwa huku. Tarumbeta ameshachukua.
Mama pia.
Eh.
Oh, huko mmeambiwa mwaka gani?
2020.
Ah, 2020.
Mwezi wa 10.
Kumbe ndio nimeona kwenye mtandao ile garden ile.
Mwezi wa 10. Mwezi wa 10.
Mimi najua ulikuwa Lush Garden, kumbe ni hapa. Kweli mimi nimeona nikasema jamaa mtume kaingia Lush Garden. Kumbe ni hapa, na of course ndio hii hapa.
Ni hapa bana mtumishi.
Tuishi.
Kweli bana.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Unajua maisha ni mapambano. Sio ngumi kwa ngumi. Ni vita mpaka ufike mahali unampiga mtu.
Ni vita.
Ni vita.
Anzia hapa.
Wale wanaanza kukimbiza haraka haraka ndani kule watumishi wasiopataliana kule ndani.
Mpaka uingie mahali.
Tunaomba njia iwe free jamani, njia iwe free.
Siri yake anajua mtandao.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu imeenda vizuri sasa.
Sana. Kizungu kabisa.
Naona tunaenda slow sana.
Sasa kata hiyo
Naona tumefika slow, naomba tuchangamke.
hiyo inakuja hili hapa.
Watu watasimama muda mrefu sana.
Sawa. Au kama mnataka tumishi ni haraka. Sawa. Alafu wewe mjue ukatakate ya wazee upeleke sahani tatu mezani na wale wazee waliokaa pale. Changamsha mkono.
Naomba tupeleke kwenye buffet. Ili kuokoa muda, kuna watu wanaenda mbali. Naomba.